Karibu Tuzo Online.
Zimesalia siku 4 pekee kabla ya siku yenyewe ya tukio kubwa kabisa la uzinduzi wa African Football League kufanyika hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Leo tena tupo na meneja wa uwanja huu ambaye yeye ana kaimu Milinde Maona atuelezee. Mara ya mwisho tumekuja hapa zilikuwa zimesalia 5%. Je, kwa hivi sasa tunaweza kusema ni 100% ama vinginevyo? Karibu sana. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Zamoni Mbwale. Nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Nkalami. Meneja, pole na majukumu.
Nipe pongezi bwana, sitakagi pole. Asante sana.
Hongera kwa majukumu.
Unapotimiza wajibu una amani, una afya, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo jukumu ambalo Mwenyezi Mungu amekupa ulifanye, lakini pia viongozi wako wamekuamini ulifanye. Kwa hiyo unastahili kupewa pongezi na sio pole, kwa sababu sio maumivu.
Sawa, leo tumekuta na pilika nyingi sana tofauti na tulivyokuja mara ya mwisho. Pengine utuelezee, ulituambia bado 5%. Kwa hivi sasa hali ya uwanja, yale ambayo yalikuwa yanamaliziwa yamefikia wapi?
Kwanza niseme baadhi ya maeneo yamekwisha kamilika 100%. Baadhi ya maeneo ndio zile finishing za mwisho kabisa kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye jambo lenyewe. Kwa hiyo mpaka sasa naweza kusema 99% tunamalizia malizia, kwa maana unapozungumzia 100% kwenye ujenzi wakati mwingine unakosa uhalisia, kwa sababu utajikuta kwamba unatakiwa kuweka furniture, unatakiwa kuweka kitu fulani kikae katika hali yake mpaka siku ya mwisho upaswe kulizika. Na sisi hatuwezi kujipa 100% kwa sababu hatutaki kulizika mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo naweza nikasema tuko kwenye 98%, 99% mpaka sasa, lakini niseme kwamba kwa ujumla mambo yote ya kimkakati ya msingi yako katika hali nzuri. Hakuna kitakachokwamisha kuhakikisha kwamba mchezo wa tarehe 20 na uzinduzi wa African Football League utafanyika.
Tumekuta mazingira yamependeza kweli kweli tofauti na mara ya mwisho. Pengine uwaambie watu utaratibu mpya ambao watakutana nao baada ya kufika hapa tarehe 20.
Kwanza sio utaratibu mpya, bali watakuta mambo mengine ni mapya tofauti na walizozoea huko nyuma. Watakuta vitu vingine vimebadilika. Kwa hiyo tunawakaribisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa waje wafurahi. Wameshatangaza tiketi, wakate tiketi mapema. Kila mtu ambaye hajapata tiketi na anataka kuingia uwanjani akate tiketi kwenye maeneo na utaratibu uliotangazwa. Lakini pili ni kwamba inawezekana hata utaratibu wa kuingia ukabadilika kidogo, kwa maana ya kwamba watu wote ambao hawatakuwa na tiketi hawatakuwa na ruhusa sasa ya kusogea katika maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu unakuta watu wamejaa wengi katika maeneo ya kuingilia, lakini maeneo hayo watu wenye tiketi unakuta hawapo, wako nyuma sana. Kwa hiyo niseme kwamba si vema ukaja hapa huna tiketi ukatarajia upate tiketi uwanjani, hazitakuwepo, kwa sababu tumekubaliana kwenye vikao vyetu vya maandalizi na watu wa AFL kwanza kwamba tiketi hazitauzwa katika eneo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa, na ukaguzi utaanzia mbali kidogo kuhakikisha kwamba mwenye tiketi ndo anakuja kuingia. Lengo ni kwamba wale ambao hawajakidhi vigezo waanze mapema kutafuta maeneo ambayo yatawasaidia kuona mchezo huo na uzinduzi huo. Ni jambo kubwa la nchi ambalo nchi imelipokea, ingependa kila Mtanzania aweze kulishuhudia uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ni kwamba uwanja unachukua mashabiki 60,000 tu. Hatuna namna, kwa sababu tunajua kwa wapenzi na watazamaji na wapenda mpira Tanzania wako wengi sana. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo hali ya uwanja na uwezo wa uwanja kuleta watu, kuingiza watu 60,000, tusingependa watu waje ambao hawajakidhi vigezo. Haitakuwa sawa kuanza kuambizana toka fanya hivi. Sisi hatuna tabia hiyo. Tunapenda wageni wakija hapa wafurahi. Eneo hili ni la kitalii pia. Tuna wageni mbalimbali ambao wengine wanashangaa vitu vilivyopo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni wasihi kwamba wakate tiketi, na watakaokosa tiketi basi watafute namna ya kwenda kuona. Najua hata Azam atarusha live mchezo huu, kwa na nafasi kubwa ya kuweza kuona hata kwenye maeneo mengine.
Ugeni utakuwa mkubwa sana, wale wa nje ya nchi lakini pia ndani ya nchi. Utaratibu wa nyinyi kuwapokea wageni ukoje mpaka hivi sasa?
Kwanza utaratibu wa kupokea wageni sio wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tunapokea wageni ambao wanaingia getini pale kuja hapa. Lakini taratibu zote za kuingia ndani ya nchi, Airport, kwenye hoteli zao. Ni utaratibu wa mamlaka mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo. Wako jeshi la polisi, wako watu wa itifaki ambao wanashughulika, liko shirikisho. Hao wote ni wadau ambao wanashirikiana moja kwa moja kuhakikisha kwamba wageni wanapokelewa kutoka airport kwenda kwenye hoteli zao, kutoka kwenye mahoteli kuja uwanja wa Benjamin Mkapa, kazi ambayo imeshakwisha kuanza karibu mwezi mzima huu, kwa sababu wako watu walikuja kufanya matangazo mbalimbali, wakuja kufanya maandalizi, wengine wametoka nje ya nchi. Kwa tumewapokea, nchi iliwapokea kwa utaratibu ule ule ambao nimeueleza wa wadau ambao kila mtu anahusika, anafanya wajibu wake, kwa sababu nchi ilivyopokea maana yake iliweka utaratibu wa kuwapokea, lakini liko shirikisho la mpira wa miguu, lakini wote hao wadau wako Simba ambao wanashiriki mchezo huu, ndio wenyeji wa mchezo huu. Kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, na sisi watu wa uwanja wanapokuja hapa uwanjani, maana tunapokea wageni wote. Yaani siku ya mwisho, destination ya mwisho ni hapa. Kwa sisi tunawapokea wageni wote kuhakikisha kwamba tuna wa accommodate hapa uwanjani. Kwa hiyo taratibu za maeneo mengine wameendelea nazo kama kawaida.
Na pengine maandalizi yale ya kuanzia huku chini, sisi tunakuja hapa tunaona tayari uwanja umependeza. Unaweza ukatuambia pengine changamoto ambazo unakutana nazo kwa hivi sasa? Hili jambo ni geni, halijawahi kufanyika, uzinduzi unafanyika kwa mara ya kwanza. Pengine utuambie, sisi tunakuja tunaona ukiwa na tabasamu na bashasha unatupokea, lakini nyinyi mnajua kile ambacho unakutana nacho.
Yeah.
Unaweza ukatuambia kile ambacho mnakutana nacho ni kipya, lakini kwenu imekuwa fundisho.
Kwanza niseme Mungu ni mwema sana kwa sababu anakwambia wewe ufurahi na ushukuru kwa kila jambo. Changamoto zinapojitokeza ushukuru Mungu kwamba zinajitokeza ili wewe uweze kutimiza majukumu yako. Sisi hapa uwanja wa Benjamin Mkapa tuko wengi, tuko wafanyakazi wengi. Tumegawana majukumu mbalimbali. Yako majukumu ya kitaalamu, mtu wa umeme anashughulika na masuala ya umeme kwa kiasi kikubwa, mtu wa maji anashughulika na masuala ya maji kwa maana ya mainjinia wa maji kwa kiasi kikubwa, lakini mtu wa pitch, watu wa pitch wanashughulika na mambo ya pitch kwa kiasi kikubwa, lakini wako watu wa mfumo kwa maana ya tehama, zikiwemo masuala ya internet haya yamefungwa, wanashughulika. Lakini wako masuala wa usafi na mazingira, wapo wanashughulika na masuala ya mazingira. Lakini wako watu wa itifaki kwa maana ya kupokea wageni, kuelekeza wageni wanakwenda wapi. Sasa hivi tumeanza mpaka vitu hata vya kuonyesha uende wapi bila mtu kuwepo vimeanza kuwekwa. Lakini wako watu wanadili na masuala ya mahusiano kwa maana ya habari na mahusiano, wako wanafanya kazi yao. Kwa hiyo hao wote, kwani mimi nisitabasamu sasa? Kwa sababu watu wote wanatimiza majukumu yao. Wako watu ambao wanahusika na masuala ya ujenzi kwa maana ya ujenzi na masuala mengine ya maendeleo, wapo ambao wana kazi hiyo, kitengo hapa tunacho. Kwa hiyo wako watu wanahusika na masuala ya dawa kwa maana ya huduma ya afya, kinga na afya katika michezo, lakini katika kwa ujumla. Kwa hiyo hao watu pia wanafanya shughuli yao. Kwa mimi niseme kwamba kama msimamizi wa hii eneo napokea maelekezo kwa waziri, napokea maelekezo kwa maana ya waziri mwenye dhamana, katibu mkuu mwenye dhamana na watumishi wengine wa ngazi za juu kwa maana ya wakurugenzi. Tunatekeleza hayo maelekezo yako, mambo yako kisheria, kwa maana kazi zetu tutekeleze vipi, yote tunayatekeleza. Wamekuja AFL wana taratibu zao za kutekeleza ambazo sisi kama nchi tumeridhia, tunazitekeleza. Kwa hiyo mwisho wa siku jambo sio la mtu mmoja, ni la watu wote. Tunayatekeleza kwa pamoja, tunahakikisha kwamba mwisho wa siku, siku ya mchezo, kila mtu afurahi. Vyombo vya ulinzi na usalama vipo kazini, sisi tunafurahi kwa sababu tunashirikiana navyo. Watu wa media, kwa mfano nyinyi mko hapa tayari na online, Mavala na Tuzo Online mko kazini. Maana yake ni kwamba unakuja kugundua kwamba tunamshukuru Mungu, tunashukuru na nyinyi wa Tanzania kwa maana Mungu ametuunganisha pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuunganisha pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili lisiwe la mtu mmoja, ni la watu wote, na mwisho wa siku tufike salama.
Meneja, swali la mwisho, tunajua kwamba taa zimebadilishwa, ni taa mpya tofauti na zile ambazo zilikuwa zinatumika mwanzo, lakini kwa siku za hivi karibuni mgao wa umeme kama unatikisa sana huko mtaani, wanatamani watu kujua utatumika umeme wa TANESCO ambayo imekuwa ikikata huku mtaani ama utatumika umeme wa jenereta?
Ndio. Kwanza sisi tunapotumia umeme hapa yako katika makundi mawili. Liko jambo la kwanza, tunapofanya mchezo wowote, kwa mujibu wa maelekezo ya CAF na FIFA ni kwamba umeme unaopaswa kutumika wakati wa mchezo ni umeme wa jenereta. Kwa tuna jenereta kubwa ambalo linafanya kazi, litalisha Kwa maana siku hiyo ya mchezo, siku za michezo kwa maana ya mazoezi, siku wageni wakija na siku zingine ambazo tunafanya majaribio. Lakini umeme wa TANESCO pia kwa maana ya maeneo mengine yote tunatumia. Kwa mfano hata sasa hivi ukienda kwenye maofisi yetu tunautumia umeme wa TANESCO. Lakini ikitokea TANESCO haipo, maanake tunatumia pia majenereta yetu. Tuna majenereta madogo kwa ajili ya umeme wa kawaida kwenye maeneo mbalimbali, lakini tuna umeme wa jenereta kubwa kwa maana ya kulisha hizi taa kwa ajili ya mchezo husika, na hizi taa pengine za mashabiki ambazo zinamulika kwenye viti. Kwa hiyo sisi tunatumia nishati yote, hatulai kwenye nishati moja. Umeme ni umeme, whether wa TANESCO au wa generator, umeme ni umeme. Kwa sisi tunaenda kulingana na mazingira. Kwa sasa mahitaji yakoje tunatumia. Wakati wa mchezo tunatumia umeme wa generator.
Na nikupe nafasi ya kuwakaribisha Watanzania wasiwe na woga, pengine wakajua uwanja unazinduliwa upya huko wakakutana na mambo magumu.
Oh, haleluya. Niseme tu kwamba tunawakaribisha sana Watanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 20 mwezi wa 10 2023. Lakini niseme kwamba karibuni sana mkiwa mmetimiza utaratibu. Mkifika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunza uwanja wa Benjamin Mkapa ukutunze. Maana yake tunza rasilimali zote zilizopo hapa, tunza kila kitu unachokiona mbele yako, ujua kwamba ni cha kwako, na ukiona mwenzako anaharibu, mshauri, kwa sababu inawezekana hajui maana ya kutunza rasilimali. Lakini pia ukija hapa uwe msafi. Ukinywa kopo la maji usilitupe hovyo. Tutakuwa na dustbin kwenye maeneo ya mzunguko. Basi wakati wa half time chukua kopo lile, nenda kaliweke kwenye dustbin. Tutunze uwanja wetu, tukitoka uwe safi, tusisubiri kulaumu watu kwamba mbona hapajafagiliwa. Tuseme kwamba tukitunza wote kwa pamoja tutapunguza changamoto na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asanteni sana na karibuni sana Mavala TV na Tuzo TV.